Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Wapo wengi ambao wanatutazama hivi sasa kupitia MbeyaYetuOnlineTV. Wengine wanaamini kwamba mtoto wa kike hawezi, na ndio maana wakati mwingine hawampeleki shule, lakini tumeshuhudia viongozi mbalimbali ukiwemo wewe, ulikuwa mkuu wa wilaya, lakini hivi sasa ni mbunge, lakini pia ni naibu waziri wa maji. Tupe historia ya maisha yako kwa kifupi. Wapi umetoka mpaka umefikia hapa na changamoto zipi hasa ulikutana nazo?
Okay.
Karibu.
Historia ya maisha yangu ni nzuri sana. Na kuongelea changamoto, mi niseme namshukuru Mungu. Sijawahi kupitia changamoto. Niliweza kuanza shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba Handeni Tanga, shule inaitwa Vibaoni Primary School. Na baada ya hapo nilifaulu vizuri darasa la saba, nikapangiwa kwenda Korogwe Girls. Ile ilikuwa ni shule ya vipaji maalumu. Nikasoma pale mwaka mmoja, lakini baadaye wazazi wangu wakanitoa wakanipeleka shule ya private inaitwa St Mary's Mazinde Juu Secondary School ambayo pia iko mkoa wa Tanga pale Lushoto. Nikasoma mpaka form 6. Nilipofika form 6, kabla ya kufanya mitihani, bahati mbaya mamangu alifariki. Kwa hiyo nilipata kidogo shida kidogo niliumba. Kwa hiyo baba akanitoa pale Mazinde Juu, nikaenda kumalizia form 6 yangu Makongo High School. Baada ya kumaliza hapo nilienda kusoma Electronics and Telecommunication Engineering pale DIT. Zamani walikuwa wanaita Dar es Salaam Technical College, lakini mimi nimeisoma ikiwa kwenye mfumo ambao kidogo umepandishwa hadhi ya kuitwa Dar es Salaam Institute of Technology. Na baada ya kumaliza hapo basi niliweza kupata ajira Tazara, Tanzania Zambia Railway Authority, na baada ya hapo nikaweza kupata fursa ya kwenda kujiendeleza nchini China kwenye chuo kimoja kinaitwa Tianjin College Technical College, na pale nilisoma, nilibobea kwenye masuala ya reli. Kwa hiyo nilifanya Signals and Telecommunication Engineering in Railways. Kwa hiyo nimebobea zaidi kwenye masuala ya reli, lakini baada ya kufika kurudi kutoka China, niliwiwa tu kuendelea kujiendeleza, lakini sasa nikajiendeleza kwa kusoma kitu tofauti, japo toka nimeajiriwa nafanya department ya engineering, sijawahi kufanya tofauti na hiki nilichokuja kukisoma baadaye. Niliweza kufika pale Mbeya University Science of Technology MUST. Pale nimesoma BBA Science in Business Administration, na 2016 nilifanikiwa kuendelea kujiendeleza kwa elimu ya juu. Nilisoma hapa Mzumbe College hii campus ya Mbeya. Nimeweza kusoma Masters ya Business Administration in Corporate Management. Kwa hiyo ukiangalia usomaji wangu, kwanza nimesoma mfululizo na kidogo ni katika wale labda unaweza kusema wasongo, napenda kusoma kila leo nimekuwa nikijiendeleza. Kwa hiyo mimi ni engineer, lakini vile vile nimesoma business administration na corporate management. Kule ndani unakuta kuna unit nyingi. Nafikiri mchanganyiko wa hivi vitu vingi nilivyovisoma ndivyo vinavyonipelekea kuweza kujipambanua. Naweza kufikiria nje ya boksi kwa sababu nimeweza kuchanganya hapo professions.
Na nini siri hasa ya mafanikio yako kwenye yote hayo, kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipofikia? Nini siri ya mafanikio yako kwa mtoto wa kike ambaye anakusikiliza hivi sasa na anatamani kutimiza ndoto yake?
Siri ya mafanikio nikiwa kama mwanamke katika hayo yote niliyoyaongea ni kwanza wazazi wangu. Wazazi wangu waliweza kuniweka karibu, waliweza kunisimamia vizuri na kunisaidia sana niweze kufikia masomo yangu vizuri. Lakini kitu kingine ni mimi mwenyewe nilikuwa tayari kupenda kujifunza. Kila siku napenda kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo yote nimeweza kufanikiwa na nimeweza kufaulu vizuri. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu nisipopata division 1 basi nitapata upper second, nitapata lower second, sijawahi kupata chini ya hapo. Kwa hiyo ni baada ya wazazi kuweza kuniguide vizuri na mimi mwenyewe kuweza kujituma, kupenda, kutamani mafanikio. Nimekulia kwenye familia ambayo nilikuwa na uwezo wa kujua kwamba kuna viongozi. Na tokea nikiwa shule ya msingi pale Vibaoni Primary School, nakumbuka walimu wangu, nisipokuwa kwenye mazoezi ya labda sasa hivi tunasema Green Guard, sisi tulikuwa chipkizi, usipokuwepo pale mwalimu anakosa amani. Kama ni viongozi wa serikali wanakuja, nisipokuwepo kwenye maandalizi ya kuimba kwaya, walimu wangu unaona wanakosa amani. Lakini vile vile kukiwa na michezo, kama ni tuna mechi, nisipokuwepo ndani ya field, walimu walikuwa wanakosa amani. Kwa hiyo nilikuwa ni mtoto ambaye nimekuwa nikijituma toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo mafanikio yoyote kwanza lazima upate wanaokuongoza vizuri, lakini na wewe mwenyewe ni lazima ujitume, uwe msikivu, uwe una uwezo wa kupokea. Unashauriwa, pokea. Unafundishwa, fundishika. Lazima mafanikio utayafikia.
Asante mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV. Ni mazungumzo ama ni kipindi maalum ambacho nipo na naibu waziri Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, lakini pia ni mbunge viti maalum anayewakilisha vema wanawake wa Mbeya. Umesikia historia ya maisha yake kwa kifupi na kile ambacho anaendelea kukifanya hasa baada ya kuzindua taasisi yake ya Maryprisca Women Empowerment Foundation ambayo inaendelea na shughuli mbalimbali za kijamii kama ulivyosikia, kuwawezesha wanawake kiuchumi, lakini pia hata kumwezesha mtoto wa kike hasa kwenye swala zima la elimu. Lakini mtoto ambaye unatusikiliza ama binti unayetusikiliza hivi sasa, umesikia bidii, juhudi zinaweza zikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kufikia ndoto zako. Lakini mzazi na mlezi pia, wajibu wako kukaa kwenye nafasi yako katika swala zima la kumlea mtoto, katika swala zima la makuzi yake na elimu yake pia, ili aweze kutimiza ndoto zake. Asante Mhandisi Maryprisca Mahundi, mengi umezungumza, lakini kuna baadhi ya jamii ambao wanaamini kwamba mwanamke hawezi, lakini tumeshuhudia wanawake wengi wanakuwa viongozi. Mtazamo wako kwenye hili ni upi?
Asante. Jamii inayosema wanawake hawawezi, sijui wanaishi wapi. Kwa sababu unasemaje mwanamke hawezi wakati amiri jeshi mkuu wa Tanzania ni mwanamke? Amiri jeshi mkuu yuko pale kileleni, Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wetu rais mpendwa. Kwa hiyo wanawake tayari tumejiweka wazi bayana, tunaweza. Majimbo, CCM ina majimbo 23 yanayomilikiwa na wanawake. Waliingia kwenye mchakato wakafuata taratibu zote, wanamiliki hayo majimbo. Lakini vile vile wizara, tuna wizara nyeti kabisa. Mheshimiwa Rais ameonyesha uthubutu mkubwa wa kutuamini, ametukabidhi wanawake. Haya yote tunayafanya. Wakuu wa mikoa wapo wanawake na wanafanya vizuri sana. Makatibu tawala wa mikoa wengi Mama Samia Suluhu Hassan amewapa nafasi, unaona wanafanya vizuri kabisa. Lakini vile vile wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya, wanawake tupo na tunafanya vizuri kabisa. Na niseme tu kwamba sasa hivi ukienda kwenye kada mbalimbali, hata ukienda mahospitalini, madaktari bingwa wanawake tupo, tunafanya vizuri. Ukienda sasa hivi kwenye engineering, wanawake mainjinia tupo na tunafanya vizuri. Yaani sio tu tupo pale tunabebwa, tuna uwezo wetu. Tuko kwenye hizo nafasi kwa uwezo, sio kwa kubebwa.
Kwa hiyo nipende tu kuiambia jamii ya mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, tuendelee kutoa nafasi kwa watoto wetu wa kike na wanawake wote wanaoonyesha uthubutu, na kwa wale ambao wanaonyesha uwezo, basi tunaendelea kuzisii mamlaka husika za teuzi mbalimbali. Tunatamani kuona wanawake wanaendelea kuteuliwa na kupewa hizi nafasi.
Nami ni mengi umeyasikia. Kwa niaba ya mpiga picha mkuu Joseph Mwaisango, mhariri Rashid Mkwinda na mwongozaji Ezekiel Kamanga, mtangazaji wako ni Martha Sambo wa MbeyaYetu Online TV.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.